Ndio anaingia kichwa kichwa, anaitiwa kwenye faida yake, hana habari. Ulaika kal anam. Ndio hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama, hakika si jenginelo ni hili tu, yastajibu, watakaye kujibu wewe wakakuitikia ukakukubali hiyo dawa yako unawalingania ya imani hiyo, alladhina yasma'un, wale wenye kusikia, bimaana kusikia kwenyewe simaa tadabburi tafahumi wa i'tibari, kusikia wala kutaka kufahamu na kuzingatia. Walmauta, unaona habari, lakini mfu aliyekufa, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shabbahahum bihim fi adami simaa, kwa kule kutosikia kwao, kutosikiliza kwao, kuliko fanana fanana na unyama au angalau hata mnyama na afadhali. Mwenyezi Mungu kawashabihisha na mauti, kawafananisha na mfu maiti. Walmauta, na wafu, yalokusudiwa hapo ni makafiri. Wewe subiri tufikishe ule ujumbe wako, lakini hawa maiti hao yab'athuhumullah, atakuja kuwafufua siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwafufua, thumma ilaihi yurja'un, kwake watarejeshwa kwa mahesabu. Maiti. Aw man kana maitan fa ahyainahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi nnas kama mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha. Sayyidina Hamza siku aliposilimu aya hiyo imeshuka, akasema Mwenyezi Mungu, man kana maita, ama yule aliyokuwa maiti, fa ahainahu, tukampa uhai umaiti, umaiti wa kufur, wa kutosikia, wa kutoelewa, wa ubishi. Sasa na maiti haelewi kitu. Fa ahainahu, tukampa uhai, tukamhuisha uhai wa imani. Waja'alna lahu nuran, tukampa nuru, nuru ya imani. Nuru hiyo yamshi bihi, yamshi bihi fi nafsi, ndio hiyo nuru anaipeleka kwa watu, hakukaa nayo yeye mwenyewe tu peke yake. Huyo Sayyidina Hamza siku aliposilimu, kabla ya hapo mauti, alikuwa anahesabika kama maiti, maiti anayotembea. Mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabba kamathali alhayy wal mayit, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mwenye mfano wa yule mwenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu, mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu, dua na kadhalika, na mfano yule ambaye aloghafilika hana habari, mathalu alhayy wal mayit, sawa sana ni mfano aliokuwa hai na alokufa. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anamwambia wal mauta, hawa maiti hawa, yani kufar, makafiri hawa, washirikina, wanafiki, shabbahahum bihim fi adami simaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafananisha hao na umauti kwa kule kutosikia, kutosikiliza, kusikiliza kwa kuzingatia. Yabathuhumullah, Mwenyezi Mungu atakuja kuwafufua huko akhera, huko atakuja kufufuliwa. Thumma ilayhi yurjaun, kisha watarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayujazihim bi'amali, ili waje kuwalipa kutokana na matendo yao. Hawa walivyo vita. Waqalu, wakasema wale makafiri wa Makka na wengine mpaka leo wanasema, laula nuzila alaihi ayatan min rabbi, kwa nini asingeshushiwa huyu aya, yani miujiza kutoka kwa Mola wake, tukaona live kabisa. Kama vile ngamia, naka yule aloletwa au kwa ajili ya Nabii Salih alayhi salatu wasalam, watu wake walipotaka hivyo, au ile fimbo ya Musa alayhi salatu wasalam, miujiza namna hiyo, walmaida, na lile meza la chakula loshushwa wakati wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Kwa nini wasitete hivyo? Lete na yeye vile vile, alafu tuamini. Wale waliamini, waliona asa, Firauni kaiona asa, hakuamini. Na wale manaswara waliona ile ya Nabii Isa alayhi salatu wasalam, hakuamini. Kwa hiyo sio sababu. Qul, waambie, inna Allaha qadirun an yunazzila au an yunzila, an yunazzila. Mwenyezi Mungu ni muweza, si kwamba anashindwa hivyo mnavyotaka. Ni muweza, ni muweza kuviteremsha hivyo mnaovitaka, hiyo miujiza mnaolazimisha lazimisha, Mwenyezi Mungu anaweza akaileta. Naam, walakin aktharuhum la ya'lamun, lakini wengi wao hawajui wanaomba nini, hawajui wanasema nini hao. Kumbe Mwenyezi Mungu akileta miujiza ukiipinga na kufyagia, hiyo huwa haina mswalie. Wale wameomba naka katika jiwe lile pale, lile jiwe linawaka moto, jiwe kweli kweli, tunataka pale atoke ngamia, tutakuamini. Taniamini? Haya, Salih anaomba dua, Jiwe linapasuka Sheikh, anatoka ngamia jike na mimba na anazaa mbele yao. Mwenyezi Mungu ashindwi. Sasa matokeo yake faaqaruha, wakaja wakamchinja. Damdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha, Allah kasaga saga wote, hakumwacha mdogo wala mkubwa, hakuna mheshimiwa wala nani, sio boksi wala bosi, wote safisha. Na walakin aktharahum, wengi wao hawa la yaalamun, hawajui wanasema nini. Kumbe unaomba balaa wewe, ukija hiyo miujiza alafu ukiacha kufuata unaangamia. Sasa ukweli wa mambo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sio viumbe nyinyi tu, wote wa angani, wa baharini, wa control yao mimi ndio nayo. Hii ruka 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 yenu achiwa achiwa, mkajiona nyinyi ndio wajanja, hamna ujanja wote. Wama min dabbatin fil ard, hakuna mnyama yoyote aliyokuwa katika ardhi. Dabba ya dubu, yule anatembea tembea katika hii ardhi hapa. Wala ta'irin yatiru bijanahaihi, wala ndege wa aina yoyote anayeruka kwa mbawa zake. Hakuna tena janahaihi, mbawa zake mbili. Hiyo ni taakidi tu. Nimekula mwenyewe kwa mkono wangu huu. Sasa ni taakidi, natilia mkazo. Kwa hiyo ndio hivyo. Wala ta'irin, wala ndege yoyote yule, yatiru, anayeruka. Wapi anaruka? Fil hawa, hewani huko, bijanahaihi, kwa nini? Mbawa zake. Illa umam amthalukum, isipokuwa hao wote hao ni mataifa mfano wenu. Kuna makabila na mazingira ndo yale yale. Umamun amthalukum, ni mfano wenu. Kwanza wao vile vile wana magrupu wao, lakini katika mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi takdiri khalqiha, kwanza hao katika kuwakadiria vile umbo lao litakuwa hivi, rangi yao itakuwa hivi, maisha yao yatakuwa hivi, kama walivyokadiriwa wale na nyinyi ni sawa sawa, mfano mmoja tu. Alafu na riziki zao kuanzia sisimizi mpaka yule mwewe amekadiriwa na Mwenyezi Mungu, chembe ngapi, matone mangapi, kakadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hali zao zote kwa ujumla, kama wale kama nyinyi. Basi Mwenyezi Mungu nyinyi kakupeni kwenye mtihani tu kidogo, wewe ndio unajiona wewe ndio wewe. Haya, ushamuona tembo kakaka inamisha kichwa, sasa mipango ya riziki ndio inakuwaje? Watoto wanaongezeka hawa, pori ndo hili, manyasi yanaanza kukauka kauka, na hapa miundombinu hatuna mwenyekiti wa serikali za mitaa wala mwenyekiti. Ushaona tembo anafikiria hilo habari hilo? Na kule wale manyangumi, kuna nyangumi moja lina ile tonge yake moja tani 60, sio kilo 60 wala gunia 60, tani 60 tonge moja. Kuna madudu kwa baharini. Haya, wana miundo mbinu gani? Kuna bajeti, kuna bunge kule la kupanga bajeti ya kula. Umma mfano. Nakumbuka hii kuonesha kwamba wanyama hawa nao wako hivi hivi, kuna makabila la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanadamu, mipangilio aliyowapangia wanadamu nao ni hivyo hivyo. Siku moja tulikuwa Songea, wakati ule mkuu wa wilaya Songea, nani ule Saidi
Nani Mwambungu, anaitwa Saidi Mwambungu.
Basi tukaenda kumtembelea pale ofisini kwake, mwisho tukamtembelea nyumbani. Tena ilikuwa mwezi wa Ramadhani kama sikosei. Yeye ndo akawa anasema bwana, hapa Waislamu wengi tu, lakini Waislamu wenyewe Waislamu jina hawa. Wanataka kubweteka bweteka tu. Mimi mwenyewe Uislamu wangu ungekuwa haujafika hapa, basi ningekuwa nishavua, ningekuwa nimevalia ule Uislamu wa suruali hapa, basi nishavua Uislamu, lakini Uislamu wangu mimi uko hapa, uniambii kitu. Naona akatueleza Waislamu hapa walivyo kama vile, akatueleza kisika kaambiwa na nani kisa kile. Sema huko porini huko wanyama nao wana makabila, wana mambo yao. Sasa anasema siku moja nyani waliweka bunge. Akasema yule kiongozi wa manyani, jamani, hapa kuna mada hapa, kuna ajenda tunataka tuipitishe. Ajenda gani? Mimi bwana Tausi nilipomwangalia nimempenda sana. Kwa hiyo kuanzia leo mimi nataka niitwe Tausi. Waheshimiwa, changieni hoja.
Au vipi? Likasimama nyani mmoja, sasa mbona kuna tofauti kubwa kati yako wewe na tausi? Tofauti gani? Sasa tausi ana manyoya mazuri yenye kupendeza kama shada la maua, wewe una mgozi mmoja tu huo. Sasa ambia tofauti hiyo tu, lakini mimi ni tausi. Mwingine akasema, mheshimiwa, tausi ana mkia mmoja tena anaufanyia mbwembo, huwa anauchanua namna hii. Wewe una kikia kimoja tu kama kikia cha pweza, kama mkia wako vipi? Tofauti hiyo tu, lakini mimi tausi. Ndio anasema Muislamu leo kweli bwana, Muislamu wa kweli kipindi cha swala akimpiti. Tofauti hiyo tu, lakini mimi babangu Muislamu. Osha sababu. Bwana, Muislamu wa kweli anafunga, tofauti hiyo tu, lakini mimi Muislamu. Kila aloambiwa tofauti hiyo tu, lakini mimi Waislamu wetu walikuwa namna hii. Yule bwana alitupa habari hizi, sijui kama vya nani, kwamba huko kumbe kuna vikao vya manyani huko mapolini huko na vikao na mabaraza yao ya mawaziri wenyewe. Ndio hii hapa, umamun amsalukum, umamun amthalukum, hayo ni mataifa hayo mfano wenu. Naam, anasema tawaifun, kuna mataifa huko porini huko na kwa wanyama na viumbe wengine, wa jamaatun, na makundi mbalimbali, amthalukum, mfano wenu, ay kullu naw'in ala sifatin wa tariqatin, kila namna iko katika sifa zake na utaratibu wake, wa shaklin, na maumbile aina mbalimbali, kama annakum kadhalika, kama nyinyi mlivyo hivyo. Kuna weusi, kuna weupe, kuna wafupi, kuna warefu, kuna wanene, kuna wembamba na kadhalika. Famina dawab, basi vile vile miongoni mwa wanyama alazizu wadhalil, kuna watukufu na kuna wasiokuwa watukufu. Kuna mabosi na kuna viboksi, hivyo hivyo katika wanyama vile vile, kama huko vile vile duniani. Alafu katika utafutaji wa riziki vile vile, walmarzuq bisuhulatin wa ta'bin, kuna mwenye kuruzukiwa kwa wepesi na mwingine mpaka kamasi zimtoke. Katika wanyama ipo vile vile habari hiyo, kama nyinyi huko vile wanadamu. Walqawiyu wadhaif, kuna mbabe alafu kuna nani mnyonge, hivyo hivyo. Walkabir wasaghir, kuna vingunge huko na kuna wenzangu mie, au sio bwana? Alafu anasema, alafu hii habari yote fi rizqi wa ghairi tahyil kabani adam, na zile mbinu zile za kutafuta riziki wengine wanapata kama mbinu zinatumika kwa wanadamu na wanyama nao iko hivyo hivyo. Ndio anasema wama min dabbati, leo eleweni nyinyi hivi vyote viumbe vinavyotembea katika mgongo wa ardhi. Imetaja ardhi lakini mpaka mbinguni, lakini mwanadamu katajiwa ardhi kwa sababu ndio anavyovishuhudia. Kimwambia habari ya mbingu ya saba huko mbingu ya sita, sio kinachoendelea hajui, ndio maana katajwa hii ardhi na katajwa ndege anaowaona namna hiyo. Mfano wenu, ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha sisi kuandika fil kitabi. Kitabu gani cho? Kitabu cha Lauhi Mahfudh, mpangilio na mfumo mzima wa maisha ya hawa viumbe. Hatukuacha jambo, hatukusahau jambo, hatukuacha jambo. Riziki yake, maisha yake na hali zake zote Mwenyezi Mungu alishaandika kila kitu. Thumma ila rabbihim yuhsharun. Si wanadamu tu, hata wanyama watakuja kufufuliwa wote hao wote. Huko nao wanyama Mwenyezi Mungu kuonesha uadilifu wake, fayaqdi bainahum wa yaqtasu liljam jamai min alqarna, hata wale wanyama wenye pembe, kama alimpiga mnyama asiyokuwa na pembe kisasi. Mwenyezi Mungu kuonesha uadilifu wake. Pamoja hawa sio kwamba mukallafina hawa, sio mukallafi hawa, lakini Mwenyezi Mungu anaonesha aliyokuwa na pembe anaitwa. Ehe, we kupewa pembe ndio ilikuwa nongwa, kwani ukampiga yule atajitetea? Alianza mwenyewe, ambia hakuna cha kwanza mwenyewe hapa. Kwa hiyo na yule asiokuwa na pembe anapewa pembe, alafu wanafanya nini? Baada ya kurudishiana kisasi, shekhe, mbuzi kwa mbuzi, simba kwa simba. Baada ya kumalizika visasi vyote vile, ndio Mwenyezi Mungu anawaambia wale wanyama, kuni turaba, Haya, kuweni mchanga, wanakuwa mchanga, habari zao zimekwisha. Ikiwa Mwenyezi Mungu analipa visasi vya wanyama, hata kuachia wewe mwanadamu una usalama gani? Ufanye dhulma wako, ufanye ushenzi wako, ufanye khiana zako, Mungu atakuachia tu. Akalipe kisasi cha mbuzi, asimwachie mbuzi, asimwachie tembo, asimwachie simba, asimwachie mbwa. Hata mbwa anakuja kulipa visasi. Wewe alokupa akili alafu kafanya ushenzi, Mungu atakuachia? Ndio hali ile, hali ile wakija kuiona hao makafiri walioishi namna nafsi zao zinavyotaka katika dunia hii, hawana Mungu, hawana mtume, hawajali, wao ndio wao. Nini kijana, nini mali, nini umaarufu. Akiona mazingira yale kwamba mbwa, nguruwe na wanyama wengine wamegeuzwa kuwa mchanga, ataitamani ile hali, ataitamani ya laitani kuntu turaba, afadhali mimi ningekuwa sasa kama alivyokuwa mbwa, nageuzwa mchanga na mimi nigeuzwe mchanga. Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, hiyo fursa hiyo ipate, mbwa leo bora kuliko wewe. Mbele buruza, khudhuhu fakhulluhu, buruza pingu, thumma aljahima sallu, sweka motoni. Basi wewe lete fujo fujo tu, bwana mkubwa, mheshimiwa. Kuna uheshimiwa mbele ya Mwenyezi Mungu na uheshimiwa. Hiyo ndio habari ndugu zangu na wapenzi watukufu. Mambo yanatisha, uwe makini, tuwe makini ndugu zanguni, mambo huku mazito. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni ile siku mtarejesha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu wa ma kana rabbuka bidhallamin lil abid. Habari ndio hizi. Fikiria, mbuzi analipiwa kisasi, utaachwa wewe nini bwana mkubwa? Kwa hiyo anasema walladhina kadhabu biayatina, hawa wenye kukadhibisha aya zetu Qur'an. Kama tulivyosema, kukadhibisha kuko kwa aina mbalimbali, ima kiitikadi, ima kimatendo, ima kwa kauli kabisa. Summun wa bukmun, hawa ndivyo walivyo hawa. Hawa tena washakuwa viziwi, hawezi kuisikia haki tena, mabubu hawezi kuizungumza haki. Watafanya porojo zao nyingine, lakini taufiki ya haki hawezi kuipata tena. Wekadhabu, nakadhibisha, basi kadhibisha, Mwenyezi Mungu anakusukuma huko na kukwenda, huelewi kitu wala ufahamu kitu, na kwa namna hiyo tu. Fi dhulumat, wao katika giza la kufuru, giza la maasi, wanaogelea ogelea humo mpaka nafika na kuja kutolewa roho yake na kwenda kuangamia mbele ya safari. Lakini shekhe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia huu ubishi na ushindani si kwamba wao eti ndio wameshinda, wakamshinda mtume, wakamshinda Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kuwaachia wachia, kawaachia tu, wa man yasha illahu. Naam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema man yasha illa, yule atakayemtaka Mwenyezi Mungu kumpoteza, yudlilhu, tapotea. Wa man yasha, na yule atakayemtaka Mwenyezi Mungu hidayah, uongofu, yaj'alhu ala sirati mustaqima, na mjalia akawashika njia iliyonyoka. Lakini wama tashauna illa yasha Allah rabbul alamin, kama tulivyozungumza. Umepewa zile nyenzo, umepewa akili, umepewa macho, umepewa masikio. Ukiyatumia haya hizi nyenzo kwa khiari yako vizuri, Mwenyezi Mungu atakujalia katika aliyowataka waongoke, aliyowatakia kuongoka. Kajitia sugu, uelewi, nunda, basi ndio hivyo, wewe umejitakia mwenyewe, Mwenyezi Mungu naye analipitisha hilo, nakwenda moja kwa moja. Hii jeuri watu wanaofanya ndugu zangu ni kuachiwa chiwa tu, shehe, kutambiana na kutanumiana, kuachiwa chiwa tu. Si huko Ukraine kuna kinachoendelea huko kwa juu, watu wanagombea wenye mambo yao, wenye dunia yao, wanagombea mitreni, anaihami roho yake tu, hasemi nitachukua nyumba yangu, nitachukua gari yangu, nitachukua sanduku langu. Jana huyo alikuwa kitamba akijiona yeye kama Mungu katika dunia hii, leo kikuwa kule kuachiwa achiwa tu, lakini Mwenyezi Mungu akigeuza kibao, habari zinakuwa nyingine, habari zinakuwa nyingine, ujeuri, ufidhuli wote kwisha. Ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul araitum, hebu nipeni habari nyinyi sasa, akhbiruni, nipeni habari, in atakum adhabu Allah, kama itakujieni nyinyi adhabu ya Mwenyezi Mungu hapa hapa duniani, au atatukumus saa, au kikakujieni kiyama, aghaira Allahi tad'un, hivi kuna asiyokuwa Allah mtakayemuomba? Majanga ya kushukieni, mtamuelekea nani?
Aghaira Allahi tad'un, jibu hakuna kumuomba. In kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wa kweli katika hayo mliyosema. Bali iyahu tad'un, bali awe kafiri au Muislamu, inapotokea kimbembe cha kweli kweli wanamuelekea mmoja tu, ni yeye peke yake mtakayemuomba. Fayakshifu ma tad'una ilayhi, akakuondoleeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile mlichoomba, akakubali dua zenu na akaondoa yale majanga. Ni yeye peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha. Lakini anapotaka kitaka atayaondoa kwa kule kuomba kwako. Asipotaka Mwenyezi Mungu kwa hikma yake anaweza akakuacha na majanga yako mpaka unaenda huko barzakh. Kwa hiyo anasema nipeni habari, araaitum, hebu nipeni habari, in atakum adhabu llahi, kama itakujieni adhabu ya Mwenyezi Mungu katika hii dunia, au atatikum saa au qiyama, aghaira llahi tad'u, nipeni habari, mtamuomba nani asiyekuwa Allah? Hakuna wa kumuomba. In kuntum sadiqin, kama ni wa kweli mnaye wa kumuomba? Jibu hatuna. Naam, bali iyahu tad'un, bali ni yeye tu Allah subhanahu wa ta'ala mnamuomba. Fayakshifu ma tad'una ilayhi, akayaondoa yale majanga mlioyaomba yaondoe Mwenyezi Mungu akayaondoa insha, pale alipotaka. Watansauna ma tushirikun, na mnasahau zote vile mnavyovishirikisha washirikina wote mnawasahau. Enzi hizo washirikina walikuwa kawaida yao, hata wakisafiri baharini mule wanakuwa na miungu yao misanamu, ili sanamu sijui la kutuvusha salama, ili sanamu hili la kutia baraka katika chombo, hili la kutulinda, wanakuwa na misanamu yao. Lakini wakifika huko Mwenyezi Mungu akifanya vitu vyake, wakakutana na mauju kaljibal, wimbi kama mlima. Kitu cha kwanza kabisa wanachofanya wale washirikina, ile misanamu wanaitosa baharini kwanza. Nyie ndio nuksi nyinyi. Da'u Allah mukhlisina lahu din, wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi kabisa. Tena naambia la in anjaitana min had, Mwenyezi Mungu kitutoa katika janga hili, lanakunanna minas salihin, tutakuwa wema. Wakivushwa tu, falamma anjahum ila albar idha hum yushrikun, wanarudia pale pale. Italy ilitokea baba, ilitokea wakati janga la corona ili, wakachukua lile sanamu lile la Maria, wakalitembeza mji mzima kuondosha kwa ajili ya baraka na kuondoa majanga. Siku ya pili kashuka kisago kuliko kile, wanaangukiana kama kuku mdondo. Akasema la, kumbe hii ndio nuksi. Ukachukuliwa msanamu tosa baharini. Ndio habari hata leo. Juzi tulikuwa pale ICU room, pale ICU room, wagonjwa mahututi pale. Mama mmoja akasema, jamani, Mungu ndio huyo na sisi tuombeni. Mwenyewe na salaba linagusa mpaka kwenye nini, kwenye kitovu. Lakini bado mmoja huyo tu peke yake. Je, labda hawafahamu wengine maskini. Kwa hiyo ndio habari. Mwenyezi Mungu anasema walaqad arsalna ila umamin min qablik, sisi tulituma ila umami min qablika, tuliwatumia wajumbe nyimati zilizotangulia kabla ya kwa Muhammad. Walaqad arsalna, hakika tulituma sisi ila umamin, kuzitumia nyimati mbalimbali min qablika, kabla ya kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuliwatuma mitume wakawapinga kama wanavyokupinga hawa. Watu wa Hud walitumiwa, Wathamud Wasali watumiwa, na kadhalika na kadhalika. Fa akhadhnahum bilba'sa, fa akhadhnahum bilba'sa. Kwanza kabisa tukawatia katika misukosuko ya nini? Ba'sa, ba'sa shiddatul faqri, hali ngumu ya maisha. Hii yote inasababishwa na takdhib, kumkadhibisha Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Alafu tunalalamika, imekuwaje mafuta yanapanda, kesho kutwa atafikia lita 3000 sijui nini. Ibada zenyewe ziko wapi? Dini yenyewe iko wapi? Si maisha ya kitapeli tapeli tu, hakuna huruma, hakuna imani, hakuna upendo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sababu, walaqad arsalna ila umamin min qablika, tulituma sisi mitume katika nyimati zilizotangulia kabla yako wewe. Fa akhadnahum bilba'sa, tukawatia katika misukosuko. Ba'sa shiddatil faqri, ufakiri, njaa, shida, dhiki, wadharra, na madhara. Madhara hapo ni kusema dharra ni maradhi, ba'sa ni ufakiri, dharra ni maradhi. Yanakuja maradhi hajulikani hata kutokea.
Kama yaliyo kila kona ya dunia. La'allahum yatadarraun, Mwenyezi Mungu analeta hali hizi, huenda wakanyenyekea, wakajua pa kukimbilia. Si tunaona hata kitoto kidogo mama yake akikicharaza kicharaza kitoto kiking'ang'ania mama, basi mwenyewe mama anaona huruma, basi nakuisha habari. Lakini akikimbia zaidi anaweza kukuta hata mbele kuvuta bangi, ambaye bana elibamize huko ili arudi huko, osha wangu namna hiyo. La'allahum yatadarraun. Falaula jaahum basuna, basi kwa nini yanapowajia hawa matatizo, shida tunawasukumia kama vile adhabu za aina mbalimbali, njaa, ufakiri, maradhi, tadharrau, basi angalau wangenyenyekea basi, kwa sababu ile mazingira ya wewe kukufanya kunyenyekea ndo hayo. Ulikuwa na nguvu, nguvu huna tena. Ulikuwa na shibe, shibe huna tena. Ulikuwa na amani, amani haipo. Sasa kitu gani kinakufanya usinyenyekee mpaka hapo? Kitu gani linakufanya in lam yafalu dhalika ma'a qiyami almuqtadi lahu lam yafalu dhalika, pamoja na kwamba yale mazingira yalitaka mtu afanye hivyo, anyenyekee. We unaumwa na hili dogo, Mwenyezi Mungu anaanza kupiga konzi kubwa zaidi kuliko hili, basi rudi kwa Mwenyezi Mungu. Habari hana. Walakin qasat qulubu, nyoyo zao zikawa sugu zaidi. Wazayyana lahum shaitanu ma kanu ya'malun, shaitani ndio akawapambia zaidi hayo maasi yao. Wazayyana lahu shaitan, shaitani akawapambia pambia ma kanu ya'malun, yale maasi walikuwa wanafanya ndio ameingia, hawana habari. Falamma nasu ma dhukiru bihi, hizo ndo habari za mwisho Mwenyezi Mungu anamalizia hapa. Wakati walipoacha, wameacha nini? Ma dhukiru bihi, yale walioaidhiwa, mawaidha hawakuyatilia maanani, hofu tukawahofisha waja wetu hawakutilia maanani, bado wakajifanya wao hali ngumu za maisha, lakini bado mtu asogei, hamsogelei Mwenyezi Mungu, haisogezi familia yake. Jamani, hali zinakuwa ngumu asubuhi na jioni, tunahangaika, kinachopatikana kieleweki, tumwelekee Mwenyezi Mungu tu. Habari hizo wao hawana. Asi Mwenyezi Mungu wakati mwingine anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay, nimekufanyieni, nimekuleteni mazingira ile mrejee kwangu, mrudi kwangu, hamna haja, haja yenu dunia. Haya, fatahna alaihim abwaba kulli shay, Allah subhanahu wa ta'ala anasema niliwafungulia milango ya kila kitu, milango ya neema. Si hamna haja na Mungu, haja yenu ile dunia, haya hilo. Hata idha farihu bima utu, mpaka sasa waliposhekelea na kufurahia furaha za jeuri na kibri zile kwa kile walichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akhadnahum baghta, hapo ndio niliwatia mbaroni sasa, pindu chali, au sio? Akhadnahum baghta, niliwachukua kwa ghafla, bila haina mpangilio, haina mpango, hiyo haina subra. Na falamma nasu, wakati walipoacha ma dhukiru bihi, yale walioidhiwa wakatahadharishwa, wao bado wakaingia katika maasi yao na dunia lao. Allah anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay, niliwafungulia milango ya kila kitu. Hata idha farihu bima utu, mpaka walipofikia wakafurahia wakashangilia vile walivyopewa, wakaona wao ndo wao, wengine wajinga wamepata kwa elimu zao, wengine hawana elimu wamepata kwa mbinu zao, wao hawajui. Mjini akili bwana, nguvu shamba kwa akili zake, si ndio hivyo? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akhadnahum, nikawatia mkononi kwa adhabu, baghtatan fujaatan, ya ghafla, fa idha hum mublisun, wakaanza wao kuhatahata, wamepagawa, wamekata tamaa na nusra ya aina yoyote. Sasa hapa basi mimi sina changu tena. Faqutia dabiru alqaumi alladhina zalamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akang'oa ile mizizi ya wale washirikina na wale wabishi watu akawang'oa kabisa pembeni kabisa, tupia kule. Waqila alhamdulillahi rabbil alamin, na mchezo ukaishia hapo, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, ile ndio habari. Wakati mwingine kupewa hivi kidunia unataka uogope vile vile.
Kaifiyatu almu'ti, yule alokupa amekupa vipi? Hal huwa radhin anka au ghadban, ameridhika na wewe au amekukasirikia? Lazima hivyo, sio napapia. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Unaweza kuwa na toto ndani ya nyumba, bangi chenzi moja alieleweki, lakini nakuja nyumbani ndio toto lako litakula. Uko radhi na unavyokula yule jamaa? Uko radhi, lakini linakula. Basi ndio hivyo hivyo na Mwenyezi Mungu, watu anawapa haya, hiyo ghorofa, hiyo gari, hiyo mapesa hayo, lakini yuko radhi nawe? Ha? Jibwa naweza kuwa linabweka hapo nyumbani hapo. Basi wewe bwana, mbona kero limekuwa kubwa? Hebu lirushieni fupa hapo. Sasa jibwa limerushiwa fupa. Ha? Limechukua fupa limeufyata hilo, linaondoka limefurahi. Sasa sema kupewa fupa ili jibwa ndio ikramu ile, karama au karamu mnaitwa wenyewe, au linafukuzwa mlangoni. Sasa lile linatimuliwa mlangoni. Sasa Mwenyezi Mungu vile vile, haya haya, fupa hilo nenda kahangaike nalo, alafu takutana mbele ya safari. Ghorofa moja halitoshi, 12 hatoshi, 20 hatoshi, pindu chali afukie hesabu bila safari. Mwenyezi Mungu atufahamishe.